Ndugu zangu, tumeongea sana kubebea mtu mzigo airport. Yaani tumeongea sana kama umetoka safari ama unaenda safari, kama umetoka sana sana nchi yetu ya Kenya na unasafiri. Kama ile time ambayo unasafiri, kuna watu wengi sana ambao wanafahamu wewe ya kwamba unasafiri. Na watu wengi wanatamani wewe uwabebe mizigo yao ambao wanatamani ukuwe nayo ama wanatamani iwafikie, lakini kwa sababu wako mbali wanakuona wewe unakuja, wanataka kukutuma. Si makosa na si vibaya na si haramu, lakini je, ushajua ni mikakati gani ambayo unafaa uchukue ili uwe salama? Just the other day kuna mvulana mwingine ameshikwa airport na madawa pia. You can imagine, mtu amewekewa na madawa na mtu ambaye ni rafiki yake, ambaye yajua kabisa ni rafiki yake, lakini kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho yataka fanye biashara, hakumwambia yule rafiki yake ya kwamba hapo ndani kuna hivi na hivi na hivi, na kwa sababu jamaa amepewa mzigo na mtu ambaye yajua ni rafiki yake, hakutaka kutafuta ile mzigo pale ndani kuna nini, yeye alijibebea tu. Kufika airport, ngoma ikaingia kwa scanning pale, na siku hizi kuna visniffing dog, tunajua vile vijiumbwa vile vya kunusanusa mizigo, vijiumbwa vikanusa madawa, kunusa madawa. Mzee akaulizwa ni nini, akasema nimetumwa. Sasa airport hata kama umetumwa, they don't care, hawataki kujua umetumwa umefanywa nini. Wanashika yule mtu ambaye ako nao mzigo, hawataki kujua ushatumwa na nani au ushatumwa na nani. Yule mwenzako kumle kama yuko kazini, my friend, ataendelea na kazi. Wewe umeshikwa unadakwa wewe. Sasa kijana akajitetea akasema nimetumwa mzigo. Umetumwa na nani? Akamtaja jina, jina hajulikani, ni mtu kwa Qatar. Lakini mi nishaisema, nishaiongea hii story tayari. This is not the first time that I'm talking about this thing. But people hamuelewi kabisa. Nikasema hapa, nikasema kabisa vizuri ya kwamba hata kama ni mzazi wako, ni kaka yako wa damu amekutuma mzigo, ule mzigo si yeye kakako ambaye yakupa. Yule kakako kama yuko Saudi ama yuko Qatar, yatuma mtu akuletee ule mzigo. Ushajua nia yule mtu kukuletea mzigo ni yake ni gani? Ni vitu gani ambayo atakuwekea kwa ule mzigo? Si mbaya, ni rafiki yako. Chukua ule mzigo roho safi, pasua ule mzigo, angalia kitu kimoja baada ya chengine, kikague moja baada ya moja, uangalie ni nini iko pale ndani. Ukipata kitu chochote ambacho kiko suspicious, mwambie kuna kitu fulani nimekiona na kiona kiko suspicious sana, kitanisumbua. Sitasafiri na amani, my brother ama my sister. Hichi kitu acha nikiache, sioni nikikibeba. Kiache. Lawama si mzigo, atakufanya nini? Lawama si mzigo, kiache. Akulaumu akufanye nini? It's okay. Eh? Rather than unajifanya mtu mzuri, unajifanya wewe ni mtu wa kupenda watu, unajifanya hutaki kulaumiwa, unajifanya utaonekana wewe mtu wa malawama, ama utaonekana wewe una roho chafu, wambebea zile vitu. Ukimbebea mwisho wa siku enda airport, safari hauendi, wazuiliwa, uenda kula maharage kwa miaka 10, warudi zako nyumbani kama una familia yako ya kutegemea bado vile vile. Na yule mtu ambaye angutuma kule, labda atakutumia 10,000 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili atumia 5,000, mwezi unaofuata atumia 3,000, mwezi mwingine akutumia 1,000, mwezi mwingine akwambia mambo yake mabaya, pia atakakusettle madeni yake mengine. Maisha yako kuisha, yeye endelea na kazi. Na pole kubwa ambayo atakupa ni kwambia, nitakuombea brother, utapata kazi nyingine, nitakuombea sisi, utapata kazi nyingine. Sisi ndivyo tuko wa Kenya. Mwisho wa siku ndio umia. Ukiangalia una familia ya kutegemea, kazi umekosa kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ni ujinga, mimi nasema. So guys, ukiona mtu ya kutuma si mbaya, usikatae. Kama una allowance ya kubeba mzigo, bebe, bebe roho safi, lakini na sharti, na masharti ambayo masharti lazima yakubali, si apende ama sipende, no, lazima, must, underline the word must, lazima akubali masharti yako. Masharti ni gani? Pasua mzigo, angalia kitu kimoja baada ya chengine, uhakikisha kwamba hivi vitu na usafiri navyo viko sawa, ujue viko sawa, kuliko uchukue mwisho wa siku vikuletee balaa. Hata kutetea my friend, kwa sababu yajua zikikutetea yeye pia ataharibu unga wake. Kwa hivyo hata kutetea, hata kama ni mimi pia sitakutetea, kwa sababu nikikutetea wewe nitaharibu unga wangu. Yes, it's easy as that. Na pia kuna ingine ya kwamba unapata mtu ya kutuma mzigo, ule mzigo pale airport, labda kwa sababu umewekwa kwenye bagi yako, something happen ambayo ni kitu ambacho pia wewe hukupenda, labda bagi limetingishika huku na huku, kulikuwa na maharage pale ndani yanatoboka, maharage yametawanyika kwa bagi, kulikuwa na maomena mzigo ambao labda alikuwa mwenyewe hataki uonekane, umpasuka. Umekuja umemletea, umemwonyesha bana, brother, mzigo wako untoboka, bahati mbaya ni hivi na hivi, samahani ndugu yangu, ulikuwa ni hivi na hivi, ya kulia bifu.
Anza kukwambia mtu fulani ana mpango, mtu fulani ako na hivi na hivi, mtu fulani alimfanya hivi na hivi, limtuma vitu vyangu bana, hakuvifikisha salama, alivitoboa vingine akavila, sijui alivifanya hivi na hivi, vingine aliviuza, vingine hakuniletea vyote kamili. Angalia, ushafanyia wema mtu, ukajitoa mhanga, ukabeba vitu vyake, hata labda uliambiwa na mkeo ama uliambiwa na rafiki zako usibebe, lakini kwa sababu wacheki ni mshikaji wako, wacheki ni dada yako, ni sister yako, ni demu wako, acha nimbebe. Mwisho wa siku lawama za kuandama. Sasa binadamu tumfanyie nini my friend? Hata ikushukuru. Binadamu ni binadamu siku zote. Just do kile ambacho unaweza, kile ambacho huwezi my friend, achana nacho. Na sahii ni dhahiri shairi ya kwamba kila mtu ajue almada, hata basi afadhali ushikwe nayo pale Kenya, uweze ukahongana. Unajua askari wetu wa Kenya siku hizi wana njaa, uweze ukahongana ukasave ukatoka ukaambiwa tu regesha, endelea na safari. But ilitokea la kutokea, zile machine ama vile visniffing dogs vya pale Kenya visijue kwamba kuna dawa ama ubahatike upite navyo ufike navyo Uarabuni. My friend, airport za Uarabuni ziko very strictly, very strictly, mbaya sana. Zikipatikana zile madawa yakipatikana, unakula kifungo chako hapa, either ni Qatar ama ni Saudia, ni Omani, wapi Jordan, unakula kifungo chako hapo, ni cha miaka mingapi, usavicho kifungo hapo. Ukishamaliza ukuwe deported mpaka nchini kwako, na ukishakuwa deported mpaka kwa nchi yako, sheria inaanza tena upya, unafungwa upya tena, userve miaka yako pale kama 10, 20, sijui. Ukishamaliza hiyo service sasa, ukishamaliza kuserve miaka yako pale, ndio uachiliwe sasa huru. Ukiachiliwa huru, umekuwa ban kutravel nchi yoyote ya Uarabu, si Qatar ama Saudi ama nchi yoyote ya Uarabu, wewe ni banned, you cannot travel there. That is one. Second, labda unaweza pigwa international ban kwa sababu wewe umepatikana na madrugs kwa airport. It's possible ukawa wewe huwezi safiri nchi yote, ikawa maokoto yako yatafuta Kenya peke yako. Of course si mbaya kutafuta mokoto Kenya, lakini haikuwa nia yako. Nia yako ilikuwa ni kusafiri utafute mokoto nje, lakini kwa sababu ya mtu mmoja mpumbavu ambaye amekufanyia hicho kisanga, amekufanyia sasa wewe sasa maisha yako yameharibika. Nitasema maisha yako ameharibu, ameharibu kwa sababu mwenyewe haukutazamia kwamba itakuwa vile, lakini imekuwa vile kwa sababu gani? Ya ubinadamu wako. Nitasema ni ubinadamu wako ambao ni uhafifu pia, kwa sababu ungekuwa mjanja usingekubali kuingia kwa mtego. Ungechukua mzigo kwa uchakura, ungejua kitu hichi na hichi na hichi siwezi beba. Mwambie live ya kwamba kuna hivi na hivi na hivi nimeona, I feel not comfortable to carry them bro, so na samahani, nitabeba hivi na hivi, lakini hivi na hivi sitaweza. Atakufanya nini? Atakufanya nini?